Aliyekuwa makamu mwenyekiti wa Umoja wa Wazee Manispaa ya Songea na mfanyabiashara Ernest Haule maarufu kwa jina la Mzee Okay amefariki dunia tarehe 6 Mei mwaka 2022 jijini Dar es Salaam katika hospitali ya taifa ya Muhimbili alipokuwa akipatiwa matibabu. Akitangaza taarifa ya kifo hicho, mwenyekiti wa Umoja wa Wazee Manispaa ya Songea Mzee Mahecha amesema Songea imepoteza mtu muhimu mwenye maono ya kimaendeleo.
Nasikitika kutangaza kifo cha makamu mwenyekiti wetu Bwana Ernest Haule. Yeye ni mtu muhimu na ndiyo aliyekuwa kiongozi na mwanzilishi wa harakati za kuanzisha umoja wa wazee hapa katika manispaa yetu. Amewahi kuwa diwani na mchango wake katika maendeleo ya mji unajulikana, na amekuwa makini katika nyakati zote alipokuwa diwani, na ndiye aliyeanzisha harakati hizi za kuwa na umoja wa wazee na baraza la wazee.
Yusuf Mwikoki ni msemaji wa Umoja wa Wazee Manispaa ya Songea. Hapa anaeleza ratiba ya mazishi.
Mipango iliyopo ni kwamba mwili wa marehemu utasafirishwa kesho tarehe 8, watatoka Dar es Salaam kwa ajili ya kuja kufanya mazishi Songea siku ya Jumanne pale Matogoro. Na utaratibu mwingine ambao upo kwa kule Dar es Salaam, marehemu ataagwa kwenye nyumba ya Wakatoliki inaitwa Betania Upanga, ndio iliyoko Dar es Salaam, watamuaga kule, na sisi tunategemea kupokea mwili siku ya Jumatatu kwa ajili ya maandalizi ya mazishi siku ya Jumanne.
Nao baadhi ya wazee wa manispaa ya Songea wanasema Mzee Okay atakumbukwa kwa mchango wake mkubwa katika kusukuma maendeleo.
Mimi naitwa Ali Juma Mbarika, mkazi wa manispaa ya Songea. Ni mtu ambaye kwa kweli alipenda Songea manispaa. Kwa kweli ili kumwenzi marehemu Haule Wanasongea, kwa kweli inabidi tupate nyayo zake alizokuwa anazitaka, kwa sababu alikuwa anapenda sana umoja, alikuwa anapenda sana ushirikiano, alikuwa hapendi ubaguzi.
Kwa jina naitwa Kevin Petro Chalo. Marehemu kakaangu Mzee Haule namkumbuka sana kwa harakati zake za maendeleo ya mji wa Songea na hatimaye kufikia hadhi ya manispaa ya Songea. Nimekuwa naye kipindi hicho nikiwa kama mtumishi ndani ya manispaa ya Songea, na nimetambua utendaji wake akiwa diwani wa kata ya Majengo, jinsi alivyokuwa anahamasisha mambo ya maendeleo na kusimamia utekelezaji wa maendeleo ya wananchi wa Songea. Sasa hili swala linaonekana ameendelea kuwa nalo hata alipokutoka kwenye uongozi wa manispaa, bado amekuwa nalo likimkereketa moyoni kuona mambo hayaendi. Sasa tunafanyaje ili kuwasiliana na viongozi mbalimbali ndani ya eneo letu la manispaa? Tunapotokea tatizo limekwama, tunafanyaje? Hatuwezi kwenda kuwaona viongozi kwa mtu mmoja mmoja. Basi akashauri tuanzishe taasisi ya umoja wa wazee ndani ya manispaa Songea ili iwe kama ni chombo ambacho kitasaidia kuhakikisha maendeleo ya wananchi wa Songea yanaendelea kama inavyotakiwa.
Mimi naitwa Juma Nyumayo. Kwanza yeye, sisi vijana au watu wa manispaa wanatakiwa kujifunza kwenye swala zima la uwekezaji. Uwekezaji kwenye skills za watu. Yeye alianzisha shule ya ushonaji hapa, lakini pia kwenye swala la uwekezaji ni mtu ambaye amekuwa na viwanja vingi na kujenga nyumba nyingi za kuwasaidia watu kupanga.
Mimi ni mfanyakazi wake upande wa gesti. Tumepokea huu msiba kwa masikitiko makubwa sana, kwa sababu tarehe 25 bosi aliniita ofisini na kuniambia na mimi naondoka naenda kutibiwa, naomba ufanye kazi kwa uadilifu ili uweze kulipa madeni ya watu wa nani, walinzi pamoja na wahudumu. Kwa hiyo swala limetuuma sana moyoni.
Hii ni Toka Zamani TV News Up to Date. Mimi ni Shehani Mzaina.